DW Kinaga Ubaga.
Huko Dar es Salaam nchini Tanzania kumetokea mkasa mbaya wa kuporomoka kwa jengo ambapo umegharimu maisha ya watu kadha na wengine wengi kujeruhiwa. Idadi ya watu waliofariki imekuwa ikiongezeka kwa kadri jitihada ya uokozi inavyosonga mbele. Mimi ni Sudi Mnette na nimebahatika kuzungumza na meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto, ambaye kwanza nilitaka kujua bado wanafanya mawasiliano ya moja kwa moja na baadhi ya watu walionasa chini ya kifusi cha jengo hilo lililokuwa katika eneo la Kariakoo maarufu sana kwa biashara.
Kule chini iko timu ile ya uokoaji ndio ambayo inafanya kazi na inaendelea kutafuta miili mingine kwa kule chini, lakini bado yuko mama mmoja ambaye na mtoto anaendelea na mawasiliano. Ndio watu wanapambana kuhakikisha wanaokoa maisha yao waliobaki.
Kuna makadirio pengine jiji la Dar es Salaam kwa tathmini yenu, kujua kulikuwa na watu wangapi pale?
Hadi hivi sasa makadirio hatujayapata na zoezi ile linaendelea, kwa idadi kamili hatujaipata.
Kwa hili lililotokea, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mnapata tafakari gani sasa?
Unajua, changamoto kubwa iliyokuwepo Kariakoo ni wafanya biashara wenyewe kujiongeza wao kama wao, kwa sababu ukiangalia hata hicho chanzo kidogo kilicho, japo tume bado haijathibitisha tatizo ni nini, lakini ukisikiliza tu kwa wale mafundi ni kwamba kule underground mtu alikuwa anajiongezea kuweka eneo la godauni lingine la pili, ukiacha ile magodauni ya juu. Lakini sisi kama sisi taratibu za ujenzi zote zinafuatwa na watu wanachukua vibali kama kawaida.
Navyofahamu mimi kwa muda mrefu sasa, jiji la Dar es Salaam kila unapotaka kujenga chochote lazima halmashauri ijue, ofisi yako itambue, ofisi ya mkuu wa mkoa itambue. Kuna mwendelezo wa kufuatilia namna ambavyo ujenzi ule unafanywa.
Yaani ni kwamba timu hii aliyoiunda Mheshimiwa Rais, ushafahamu, ndio ambayo itatoa jibu.
Nakufahamu.
Je, lile godauni ambalo walilichimba, je, taratibu zilifuatwa au hazikufuatwa? Lakini kawaida ukitaka kujenga jengo lolote la ghorofa katika maeneo ya Kariakoo au maeneo yoyote ya mji unafuata taratibu zote, na mara nyingi ukiwa unafanya ujenzi hujafuata kibali, ina maana stop order inakujia. Kwa hiyo kwa hili lililotokezea, tunataka tujue process zilifuatwa au vipi.
Kwa nyinyi halmashauri, katika baraza la madiwani mnapokutana na kamati zenu, hakuna mwongozo ambao unawafanya ufuatilie ujenzi holela na mambo mengine kama haya?
Ipo kamati ile ya mipango miji ambayo huwa inafanya ziara inapokuta kuna changamoto kama hizo, huwa inatoa stop order. Lakini kuna mfumo ambao umebadilika. Vibali mwanzo ilikuwa inahusisha baraza, kamati maalum ile ya madiwani, lakini hivi sasa vibali imebadilishwa, wanahusika zaidi wataalamu kuliko ni waheshimiwa madiwani.
Kuna changamoto gani? Kwa sababu moja mambo ambayo yanaelezwa ni rushwa, vibali vinatolewa kwa rushwa, na nyinyi ndio mnalitazama jiji la Dar es Salaam na wewe ndio mstahiki meya.
Mwanzo walilalamika wafanyabiashara wananchi ni kwamba prosesi za madiwani zinachukua muda mrefu sana hadi baraza kukutana, na mtu ndio umeipata pesa yako muda mfupi, sasa na wewe unataka kuanza ujenzi. Kwa hiyo serikali ikakaa ikasema hapana, sasa hivi sasa wataalamu ndio wahusike na vibali. Kwa hiyo hii ripoti ndio itatupa picha zaidi ni kwamba je, hilo godown ambalo kwa linakusudiwa au linadhaniwa kwamba litaka lijengwe lilifuata process au halijafuata. Kwa hiyo tunasubiria hilo.
Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba ni kiongozi wa ngazi ya juu.
Ndio.
Wanavyosema hakuna kitu ambacho kinaumiza nafsi kama mtu ambapo anapoteza maisha huku akijiona. Labda nikukumbushe, kuna ripoti ile ya waziri mkuu wa zamani wa Tanzania marehemu Edward Ngoyai Lowassa ya mwaka 2006 iliyobainisha majengo mabovu ya Dar es Salaam hasa Kariakoo. Kwa nini isitolewe mchagoni ikawekwa hadharani na kutekelezwa hadi msubiri watu waumie na kuweka matumaini sasa kwa ripoti mpya kama mnavyofanya?
Unajua iko vipi? Yaani changamoto ambayo ilikuja kutokezea hapa si kama lile jengo lilikuwa ni jipya, ni jengo ambalo lilikuwa muda mrefu, hilo la kwanza. Lakini swala la pili ni kwamba ile sosi ya lile jengo kuanguka ni ubora haukufuatwa au nini? Ni sosi ilionekana ukifuatisha maelezo ya wale wenyeji wa pale ambako wanajenga ni kwamba mtu alitaka kujiongeza. Sasa hilo kukaa kwa ilaumu serikali kwa mfumo huo, maanake ni lazima ile timu tume sasa ndio itakuja kudhihirisha nani kasababisha jambo hili.
Turejee katika mkasa wenyewe huyu. Wewe umekuwa ukienda pale ukihudhuria na unafuatilia mambo yalivyo, wewe ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Zoezi hili litaendelea mpaka lini?
Hili zoezi tamati yake hadi tutakapopata mwili wa mwisho. Wataalamu wetu wa jeshi la polisi na wadau mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kutusaidia katika uokoaji, bado zoezi linaendelea. Kwa hiyo hatuwezi tukasema Siku fulani litakuwa mwisho, hapana.
Kwa tathmini yenu na kuzungumza na wenyeji, wafanya biashara, wakazi pale, pengine mnaweza kuhisi au kukadiria kuna watu wangapi ambao wamepotea au wamefunikwa na kifusi?
Sasa changamoto kubwa ambayo tulikopo nayo, hata wale wazima ambao waliotoka ukiwauliza wanakwambia mimi sijui. Kwa sababu kama unavyojua maduka ya underground yanakuwa ni mengi kule chini na mwezi kwa, na kama hivyo watu wanabebana, mtu mwingine duka, mtu mmoja anaweza kukaa watu watatu, watu wanne, familia, huwezi kujua. Kwa hiyo takwimu halisi tumeweza kuikosa hata kwa wale ambao tuliwatoa kule chini.
Wananchi wanaojua jiografia lile jengo, ya mazingira ya jengo lenyewe lile, wanapewa nafasi ya kwanza pengine katika kuokoa na kutoa taarifa.
Yeah. Wananchi wamepewa wasaa huo wa kujua pakoje, lakini wanakwambia Kariakoo namna ilivyo ni watu wanaingia wanatoka, kwa hiyo huwezi kujua idadi kamili. Na of course ile ajali ilitokea asubuhi, kwa hiyo huwezi kujua watu wangapi waliingia na wangapi wametoka.
Ofisi yako sasa, kwa mfano halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, inafanya nini kuhakikisha majanga kama haya hayatokei tena kwa kipindi hiki au kuanzia sasa?
Kama jiji, utaratibu wetu na msimamo wetu uko pale pale. Sheria na taratibu za ujenzi lazima zifuatwe. Kwa mfano, hivi sasa huwezi ukaja posta una kibali cha kujenga ghorofa 16, hatuwezi tukakupa kibali hicho. Kwa nini? Sheria za mipango miji zinakataa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba sheria na taratibu zote za mipango miji zizingatiwe katika ujenzi. Kwa mfano, tunajenga DDC, tumempa yule mkandarasi maelekezo kwamba lazima kuwe na mifumo ya fire extinguisher na mambo mengine mengi tumeweza kuyazingatia.
Ninachofahamu mimi kwa ujenzi wa majengo na hasa kwa Dar es Salaam, pamoja na kwamba wanapata kibali na ridhaa nyingine, kunakuwa na mabango yanaonyesha pale injinia mshauri, mwandishi mshauri na mjenzi, kibao kinaonyesha pale, lakini kunakuwa na ufuatiliziaji wa kile kinachojengwa pale, chochote kile kinachojengwa. Mmefeli wapi?
Sisi tunachokifanya, wataalamu wetu wanakwenda na wanapiga faini kama kuna changamoto. Kwa mfano, kuna ujenzi unaendelea Upanga na kuna mtu alifanya makosa fulani, wataalamu wakaenda wakamwelimisha, lakini alivyokaidi wakampiga faini na akalipa faini ile ya 500,000, na bahati nzuri baada ya faini kajirekebisha, mambo yanakwenda.
Dalili zilionekana awali, jengo hili lilikuwa likibomolewa taratibu kwa chini kama ulivyosema, na watu walikuwa wakifahamu.
Sasa hapo ndo tume itatusaidia, kwa sababu kama unavyojua daa ni kubwa na wataalamu tunao wachache. Kwa hiyo kwa hiyo katika ile tume itakayoundwa itatupa maelekezo changamoto ilikuwa wapi na nani kasababisha hivyo. Basi kama ni mtaalamu wetu wa jiji atachukuliwa hatua.
Kuna matamko yanatolewa, mjenzi akamatwe, waliohusika wakamatwe. Taarifa mlizonazo mezani za ujenzi na utoaji wa vibali zimepotea maofisini mwenu kwa mfano.
Yaani tamko alilolitoa waziri mkuu kwamba ona mwenye ule ujenzi akamatwe ili aisaidie ile kamati katika vitu ambavyo watakavyovioji.
Ndo nasema kwa nini akamatwe wakati taarifa halmashauri ya jiji si inayo, inajua mjenzi nani, nani alikuwa anafuatilia ukaguzi, nani alikuwa akisimamia kutoka serikalini au manispaa.
Yaani kwa mfumo namna ulivyo, atakapochukuliwa yeye mwenyewe ndio itajulikana, lakini vile vile ile tume ina uwezo wa kwenda halmashauri na kuchukua namba ya nyumba ile pale kuangalia, je, ili jengo liliombwa katika maombi ya marekebisho au amefanya tu kinyemela. Kuna vitu vingine vili tofauti hapo.
Mstahiki, unavyozungumza ni kana kwamba vile wewe sio sehemu ya mambo yanayoendelea Dar es Salaam, ujenzi mpya unaoendelea Dar es Salaam, biashara zinazoendelea Dar es Salaam.
Sisi tupo Dar es Salaam na ujenzi tunaona unavyofanyika. Kwa hiyo wataalamu ndio watakokuja kutujibia kutokana na ile tume ambayo iliundwa.
Kwa jicho la wazi kabisa, huoni kwamba yako makosa yamefanyika kuanzia katika ngazi ya utendaji na nyinyi wasimamizi?
Kwa sasa hivi huwezi kulizungumza jambo lolote hadi ile tume itakapotoa majibu yake.
Ninyi wenyewe sasa mnajiona kama mmepata funzo gani kwa mkasa huu?
Funzo la moja kwa moja maana yake ni kwamba ujenzi kama ule pale mtu anataka kujenga magodauni, ni lazima wataalamu watoe ushauri kwamba hapa linawezekana, hili haliwezekani. Kwa hiyo ile tume itakavyounda sasa ndio itakuwa majibu kamili ya kujua way forward, sasa tunatokaje kutokea hapa, kama tume imeeleza hivi, makosa kumbe yalikuwa ni haya, aliyesababisha hapa ni mtu huyu wa kuwajibika. Kwa hiyo jiji sasa inakuwa sasa ndio mshapata kioo cha kujiangalia kwa siku za usoni.
Kwa jicho la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, majengo ya Kariakoo na maeneo mengine kama haya yanayojengwa yana usalama wa kiasi gani?
Yaani wasiwasi ni mkubwa sana.
Mheshimiwa Mstahiki Meya Omar Kumbilamoto, ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga na nikutakie heri katika jukumu lako na pengine katika jitihada hizi za uokozi.
Amina, asante sana. Nakushukuru sana Bwana Mnette.